Kwa jina naitwa Rashid Shabut Said, ni mwenyeji wa Nzega, ni mkurugenzi wa kampuni ya ASHARIQ Construction iliyoko Nzega. Kwa kweli kama mchimbaji akifika hapa atafaidika sana, na kufaidika kwake kwamba atakutana na kila aina ya vifaa anavyohitajia. Tukienda kwenye mchimbaji wa chini kabisa atakutana na vifaa vyake. Kuna compressor, kuna winchi ambazo wachimbaji wa kati wanatumia sasa hivi, shaft zile ambavyo vyote ziko hapa. Kuna compressor, kuna zile diga. Akija mchimbaji wa katikati atakutana na mashine zote hapa. Unaona kuna GF wamejipanga vizuri hapa, wana equipment zote, wana dumper trucks, wana excavator na vifaa vyote. Na pia kuna kampuni nyingine nimeona ya Apollo iko hapa, na wenyewe wanauza vifaa vya wachimbaji wa kati. Na nimeona kuna illusions za kisasa sasa hivi hapa za masaa 12 ambazo ukiweka kabuni yako ndani ya masaa 12 unapata dhahabu yako safi kabisa. Na nimeona kuna ndugu zetu hapa STAMICO wamejipanga vizuri kabisa na wana insist wachimbaji waende wakatembelee kwenye banda lao. Wana vitu vingi vizuri sana STAMICO. STAMICO sasa hivi wanauza makemiko. Hawa STAMICO sasa hivi wanaweza wakafanya biashara na mchimbaji yote mdogo mdogo kumfanyia labda utafiti katika maeneo yake. Kwa hiyo ni advantage kubwa sana kwa mchimbaji ambaye yuko sehemu yoyote na hajachelewa mpaka dakika hii aweze kuja Mwanza Rock City Mall hapa apate kujionea na atajifunza vitu vingi sana. Si nilikuwa na shauri sana GST na STAMICO. Hizi ni kampuni ambazo sasa hivi zina mitambo ya kisasa kabisa ya kufanya exploration. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana wajikite kwa wachimbaji wadogo. Unajua kuna wachimbaji wadogo wana maeneo ambayo potential kabisa, maeneo mazuri kabisa, lakini hayana ripoti yoyote. Lakini wakiweza wa STAMICO na nani na GST kufanya makubaliano yoyote kama ya share ama kwa namna yoyote na kuwapunguzia gharama kuweza kufanya exploration katika maeneo yao, kwa kweli itakuwa hakuna wachimbaji wadogo Tanzania. Tutakuwa wote wachimbaji wa kati na wachimbaji wakubwa. Kitu ambacho inatufanya sisi tunashindwa kumove ni kwa zile gharama. Gharama ni kubwa sana za kufanya exploration. Mtu anakuambia labda kufanya exploration kwenye tundu moja la drilling la mita labda 100, anaweza kuambia sio haipungui milioni 50. Sasa hiyo kwa kweli ni hela nyingi sana, lakini kama STAMICO wataweza kuingia makubaliano fulani na mtu fulani mwenye history ya eneo lake, tuangalie kwanza, je, lile eneo lina history gani? Unaweza kukuta kuna mtu ana eneo lake linatoa sana dhahabu. Kwa hiyo eneo linalotoa dhahabu automatically litakuwa lina deposit kubwa sana. Kwa hiyo kinachotakiwa kifanyike kitu gani? Kifanyike exploration katika yale maeneo, na yale maeneo yakiweza kufanyika exploration, kutakuwa kuna extra utafiti, yani extra deposit itapatikana. Yani the way unavyofanya exploration naona deposit unazidi kuipata. Ndio maana hata makampuni makubwa yote unakuta kama GGM. GGM walianza na piti moja katika ile eneo lao kwenye mining license moja. Wameanza na piti moja, baadaye wakajikuta wana piti 5, 6, 7 na zote wanazichimba. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wamefanya exploration step to step, wamepata. Kwa hiyo mimi nilikuwa natoa wito tu kwa STAMICO na GST waangalie wachimbaji ambao wako katika hali nzuri na wenye manufaa katika maeneo yao ya uchimbaji katika PML zao, wajaribu kuangalia, wakiona kama kuna potential nzuri, yani kuna sehemu ina deposit at least inafanya watu wanachimba pale na wanastafidi, wa inject kidogo nguvu yao pale kuwasaidia exploration ili wapate ripoti ya uhakika na waweze kufanya uchimbaji wa uhakika.
Tunashukuru waandishi wa habari kwa kuweza kufanya coverage nzuri. Huu ni mwanzo tu, tumeona mlivyoweza kutupa ushirikiano mzuri. Bahati nzuri leo mmekutana na mmoja kati ya wafadhili wetu wakubwa ambao katika federation tunaenda kuchukua mawazo, tunaweza kupata uwezeshaji na vitu vingine, lakini vile vile ni mchimbaji ambaye anachimba kisasa. Namshukuru Dr. Samia Suluhu ambaye ni mama, baada ya kufanya ile ziara yake ya tours ambayo imeenda kufungua milango sasa ya kuweza kuhakikisha kwamba wawekezaji wanakuja wengi katika uwekezaji katika wizara yetu na tume yetu ya madini. Lakini hili tunaenda sasa kwenye kuunganisha sectors. Kwa mfano sasa tumeona mashindano haya katika hii tournament yetu hii ya mkutano wetu wa mwaka pamoja na haya maonyesho yamefungua milango kwa sekta nyingine ambazo tunaona hapa pana GF Truck wamekuja kuuza vifaa Vya uchimbaji, tumeona na vingine na vingine. Kwa hiyo tunaamini kwamba sekta zinapokuwa umeziunganisha, tunaweza tukafanya kitu kikubwa sana kwenye kutangaza biashara zetu za ndani na makampuni ya nje kuja kuinvesti katika haya maonyesho yetu.